Wasama, wasama, wasama.
Bwana ndugu yangu bwana, nimekuita mimi nina shida. Shida naweza kusema kubwa sana na sio kubwa sana kulingana na wewe namna ulivyo. Sababu kuja kuangalia ndugu yangu mimi nakuona kama shehe. Yaani mtu kidogo mwenye sifa tofauti na vijana kama sisi tuseme. Ila shida yangu kubwa bwana, mimi kuna binti nimempenda. Nimempenda na kifupi nataka tu nimuoe, maana ujana unapojua bwana, ujana ni maji ya moto. Ukichezea vibaya unaweza kuungua. Alafu sometime moja, yani kuna muda fulani hivi sisi vijana, yani kama una mtu ndani tunapitia changamoto nyingi sana kwenye kula yenyewe tu ile inakupa tabu. Ukiachana na kula tu usiku, yani unapolala ule mguu mmoja huku mguu mmoja huku kidogo nakupa changamoto, lakini ukishakuwa na mtu pembeni pale, hata akili kidogo ya maisha inatongamana. Sasa nimefikiria ndugu yangu, nimeona hapo unisaidie jambo moja. Yaani mimi nataka wewe mshenga wangu.
Ah, safi sana ndugu yangu. Kwanza nikupongeze kwa maamuzi mazuri na mawazo mazuri ambayo umeyafikiria,
Ehe, wewe ngoja. Hivi wewe. Rudi. Mbona unachukuliaje wewe? Eh? Eh? Unajifanyia malaya sana kijijini hapa eh? Unajifanyia malaya sana. Sasa hivi wewe muoaji au mchezeaji tu?
Muoaji.
Muoaji mchezeaji?
Muoaji.
Sasa nakupa siku hizi.
maana ujana una mwisho, lazima ufike uende, ufike wakati uchukue maamuzi yaliyokuwa mazuri kama haya. Tena nikuombee dua kwa Mwenyezi Mungu usiwe mwenye kubadilika. Hayo mawazo ambayo umeyawaza yawe yenye kuendelea na yenye kutimia, ndugu yangu. Mimi nimelipokea jambo lako, lakini mimi mwenyewe nimeoa, lakini katika ndoa bado ni mchanga sana. Kwa nilikuwa nakuomba ndugu yangu, tumtafute mtu mwenye uweledi, mwenye elimu kubwa juu ya masuala haya ya ndoa, aweze kutuongozea jambo letu, sababu katika ndoa kuna mambo mengi, tena mengi tu, kuna ugomvi kutokea, mshenga itabidi afanyeje, hausike. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ndugu yangu, kama hautojali, tumtafute mtu ili aweze kutuongozea jambo letu.
Ah, ndugu yangu kutafuta mtu hapo kidogo naweza nikasema atakuwa mtihani, manake kuja kuangalia kwa wazee wa mji wetu huu, au tuseme kwa watu wakubwa kwa mji huu, yaani namna walivyo na roho zao, unadhani naweza tukapata msaada kweli kwa mzee yote mwingine?
Siku ngapi hizi? Tatu. Siku ngapi? Tatu. Tatu. Wewe ushafanya utaratibu wa ndoa. Umenielewa? Umenielewa? Ndio. Na hizo nywele hizo. Hizi nywele naomba uzitoe hizo siku ya ndoa. Usipozinyoa nitakuja nikufanye vibaya kweli kweli. Nitanyoa hata na kisu. Haya, potea.
Wasama, wasama, wasama.
Kabisa. Kwa huyo mzee mimi naamini hawezi kuniangusha, anaweza kuliendesha jambo letu vizuri kabisa. Wewe mwenyewe utafurahi, hawezi kuniangusha huyo mzee.
Kwa hiyo kwenye mji wetu nataka kuniambia kumbe kuna wazee wengine wana busara, wana hekima hapa na wanajielewa kabisa kabisa.
Sana sana, tena mwenyewe utafurahi. Mimi hawezi kuniangusha ndugu yangu, namwamini sana yule mzee.
Basi ndugu yangu, hilo basi niseme tu haina shida. Sasa cha kufanya hapo, mimi vitu vyote ninakuachia wewe. Yaani maliza kila kitu, alafu sasa iwe haraka haraka, maana jambo hili sitaki tena lipoe.
Kabisa. Swala la ndoa inatakiwa liwe la haraka haraka, yani haraka haraka, kwa sababu mafitina si wengi, mahasidi.
Ndio.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwa huyo mzee, na imani nikimfikishia tu ili habari lako litakwenda haraka haraka.
Basi sawa.
Naam mzee wangu, nimekuja hapa bwana na jambo langu.
Ndio. Karibu sana.
Asante. Sasa mimi nina rafiki yangu.
Ndio.
Rafiki yangu anahitaji kuoa.
Sawa.
Kwa hiyo mimi kwenye kuzunguka zunguka kwangu, kutembea tembea kwangu, nimeona wewe mzee tunaheshimiana sana na tunaelewana sana, tunaheshimiana. Sasa mimi nilikuwa naomba katika jambo hili wewe ndio uwe mshenga.
Inshallah, inshallah.
Utuendeshe jambo hili.
Hilo shehe wangu halina shida.
Ndio.
Hapa ndo limefika. Swala la ushenga hapa ukinikabidhi basi halina shaka.
Nimekuamini.
Amina. Kwa hiyo huyo kijana amemwona huyo binti katika familia gani?
Huyo bwana akamuona huyo binti katika familia ya kina Mzee Msati. Vipi tena?
Kwa nini msitafute mshenga mwingine?
Hapana, hapana bwana shehe wangu. Mimi nimekuamini wewe katika jambo hili kwa sababu tunaheshimiana na ni mzee mwenye busara na hekima zako. Ni nitafute mwingine kumtoa wapi wakati mimi nimekuamini wewe shehe, na elimu hiyo unayo shehe. Jambo la sunna nataka kuliacha kila rahisi tulielewe shehe wangu.
Huyu mzee naye mzee Kijoni, kazi yake naye kuanga tu.
Kwa kuwa nakuheshimu, nitajaribu kulifuatilia, lakini
inshallah mimi nikutakie kila la heri bwana.
Asante.
Tuendeshe jambo letu. Tunajua vijana wenyewe hawa.
Haina shida, Inshallah.
ukifanya mzaa mzaa anagaili. Basi inshallah bwana.
Amina. Huu tena mimi uende kwa mzee Msati. Jinsi tulivyo mimi na mzee Msati hatuelewani. Sijui kama itakuwaje. Lakini nitaomba Mungu. Jinsi itakapotokea basi tutajua.
Hivi rafiki yako bado yuko wapi? Maana siku hizi simuoni.
Vipi tena bro? Mbona kama una wasi?
Safi, safi. Bwana mimi huu mji wenu umenishinda.
Kuna nini tena?
Yaani mimi ni wakupigwa kama mtoto mdogo.
Na nani?
Na yule kakake Zulu. Yaani mimi ni wakunipiga na kunilazimisha kumuoa dada yake.
Kumbuka tulikwambia mbio za sakafuni uishie kingoni.
Hapana ndugu yangu, acha niondoke. Huu mji wenu mimi umenishinda. Acha niondoke. Bye.
Badi, kumbuka usipoziba ufa utajenga ukuta. Na hayo ndo amekukuta.
Badi amesafiri.
Umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Nakuuliza wewe Kijioni, umefuata nini? Mimi na wewe tuna uhasama wa hali ya juu, tena mkubwa, hautoisha kamwe. Leo unakuja nyumbani kwangu, nini unanitafuta? Unajua tushaweka miahadi mimi na wewe, usikanyage nyumbani kwangu, nisikanyage nyumbani kwako. Unachokifuata hapa kitu gani? Hebu niambie.
Sikiliza wewe, mimi sikuja kwa shari, nimekuja kwa jambo la heri. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri. Mimi nimekuja kwa jambo la ndoa.
Ndoa gani mimi na wewe? Ndoa gani?
Amesafiri? Ameelekea wapi?
Hata mimi sijui, maana ameondoka, hataki mtu yote ajue anapoelekea.
Oh. Kwa rafiki yako anajifanya mjanja, si ndio? Ni anajua kula hela za watu, kudhulumu hela za watu, kuongopea watu wanataka kuwaoa. Sasa sikia, nikupe ujumbe, najua utamfikia. Mwambie hivi, nimekutana na Zuu, kasema atachokufanyia utakuja kumuona mbaya.
Unaniambia kama hivyo, kwani mlivyotongoza mlikuwa na mimi? Au umesema ulikuwa utuoni?
Ujumbe umfikie, nimemaliza.
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo.
Nisikilize. Kamwe haitowezekana mtoto wangu mimi kuoa kwako wewe wala wa kwako wewe kuja kwangu mimi, kwa sababu sisi tuna uhasama wa dunia hii mwanzo mwisho. Hivi leo wewe uje kwangu mimi? Uje kwangu mimi wewe? Ni mbaya sana kumuona mtu mkimya na mpole ni mjinga. Utakuja kukikuta kilichomtoa kanga manyoya. Mimi na wewe tunagombea kitu hichi kimoja. Leo tuwe watu wawili pamoja, haitowezekana. Siwezi kukubali mpaka dunia hii itakwisha. Sasa nikwambie kitu, ondoka nyumbani kwangu. Huyu ananichezea mimi yo. Anijui vizuri eh? Hii hanga ndo nilivyoiweka, ndo maana kaingia hapa ndani kwangu. Sasa nisikilize, nitaifunga na nitatega hapa. Akifika hapa maiti yake na kuishia hapa hapa, atoki mtu.
Huyu mzee anajiita cha mtungi, kazi yake kuanga usiku mchana. Inauma.
Nimewaza sana lile jambo ulilonikabidhi, mimi siliwezi, bora ulifanye mwenyewe.
Da, mimi nimekuamini sana shehe wangu, na ndio maana lilivyotokea hili sikumfuata mwingine yoyote zaidi ya kwako wewe shehe wangu.
Hapana, mimi na mzee Chantungi hatuna maelewano tena kuhusu hili jambo, hataki nifungamane naye.
Sawa, lakini mimi nikuombe ombi la mwisho shehe wangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba unipe mwongozo.